This is the book of stories ndani ya visa na simulizi.
Karibu tena mpenzi wa visa na simulizi, mimi ni msimuliaji wako Hemedi Salim Mayugu. Leo nakuletea mwendelezo wa sehemu ya pili ya kisa cha Medusa. Sehemu ya kwanza tuliishia pale Athena anamlaani Medusa na kuanza kubadilika kuwa joka la ajabu. Sasa unaweza kuendelea nayo, ila tu nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu ili tu pale taarifa inapokuwa inaingia hewani uwe ni mtu wa kwanza kuipata.
Maskini hakuamini Medusa, ikambidi aisogelee picha yake aliyochorwa akiwa mrembo na mzuri hapo kabla ya laana ya Mungu Athena. Picha ilimtia uchungu Medusa, hasira zikawa nyingi. Hapo meno nayo yakaanza kubadilika na kuonekana kama ya nguruwe pori. Hasira zikampanda zikampanda na zikampanda tena Medusa, hata ulimi nao ukawa wa joka kubwa. Hapo magamba mwilini yakazidi kuongezeka na sehemu kubwa ya mwili wake ikawa kama nyoka, ila kasoro kuanzia kiunoni tu mpaka shingoni. Huko alitazamika kama mtu, ila alikuwa na magamba mgongoni kama nyoka au joka kubwa kabisa. Kichwani nywele zake zikazidi kuwa nyoka wa ajabu, tena wenye sumu kali kabisa. Baada ya Medusa kubadilika na kuwa joka kutokana na lahana ya Mungu Athena, Mfalme Polydectes hakuona haja ya kuendelea kuwa naye binti yule. Alichokifanya, aliagiza jeshi lake limwangamize, tena limuue na kukata kichwa chake. Kwa kujizatiti na kwa kujiona imara, jeshi nalo likaingia vitani ili kumwangamiza Medusa. Lakini ilikuwa ni ngumu kwao. Kila walipomsogelea aliwatazama machoni tu, nao pale pale waligeuka na kuwa mawe yenye vumbi. Baada ya kuandamwa na jeshi la mfalme, maskini Medusa aliona siyo tabu. Aliamua haiache ardhi ya mfalme Polydectes na kukimbilia katika mapango ya bahari ya Gorgoni. Huko ndiko waliishi ndugu zake. Aliamua aenda akaungane nao huko ili kuepuka kuuawa. Japokuwa alikimbilia huko mapangoni, lakini mfalme Polydectes hakuridhika. Aliamua alitume tena jeshi lake likamwangamize huko huko. Bwana, jeshi nalo kwa kujiona wanaume wa kazi, tena mashupavu, waliovimba, mashababi, wakamwahidi mfalme kuwa lazima tutakileta kichwa cha Medusa. Kwa msululu tena kwa listi iliyokuwa kubwa, wakaandamana kuelekea katika mapango ya Gorgoni ili kumwangamiza Medusa na ndugu zake. Walipofika huko sasa, kilichowakuta ni nini? Wote waliangamizwa na asirudi hata mtu mmoja. Taarifa za jeshi kuangamizwa na Medusa zilimfikia mfalme Polydectes. Yule mfalme alivyokuwa wajabu, akaagiza tena jeshi lingine bwana. Nalo lilipofika huko likafanywa vile vile, hakurudi hata chembe ya kichwa. Hapo mfalme Polydectes akakata tamaa kabisa ya kumwangamiza Medusa. Basi bwana, baada ya mfalme Polydectes kukata tamaa, jua liliendelea kuchomoza na kuzama, siku zikaenda mbele, hatimaye mwaka hukakata. Siku moja katika falme ya Polydectes kulikuwa na mpango wa binti mrembo wa mfalme kuolewa. Aliyekuwa wa kumuoa alikuwa ni kijana shujaa na shupavu. Huyu aliitwa Fares. Mfalme hakupenda hata kidogo binti yake haolewe na kijana yule. Alichokifanya sasa, alimwambia Fares amtafutie zawadi nzuri atakazozipenda yeye. Basi bwana, kijana wa watu akajikamua ili mradi tu apate zawadi za kumridhisha mfalme. Kisha akabidhiwe binti mfalme. Fares akiwa ana hakika juu ya zawadi zake kuwa zitamfurahisha mfalme, naye alizibeba na kuzipeleka kwa mfalme. Mfalme alipozipokea zawadi zile hakuzifurahia kabisa, zaidi zilimpa hasira tu. Hapo akatamani kumuua Fares kwa sababu hakutaka kuonekana kuwa kukamwonea kijana yule aliyekuwa mcha Mungu. Mfalme Polydectes alimpa mtihani mkubwa Fares, mtihani mgumu tena ambao kila mmoja aliogopa hata alipoambiwa. Kijana, Kwa sababu umenidhalilisha kwa kuniletea zawadi ambazo sijazipenda na kupa adhabu, naomba ukaniletee kichwa cha Medusa. Hilo ndilo lilikuwa agizo la mfalme Polydectes kwa Thales. Ilikuwaje baada ya agizo la mfalme? Usikubali kupitwa na sehemu inayofuata, na kukumbusha tu kuwa usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mtu wa kwanza kuipata sehemu ya tatu ya Medusa, mwanamke mrembo aliyegeuka na kuwa joka la kutisha.